Amka kwenye uhalisia. Kuna mambo ambayo watu wengi huyajua wakati ambao tayari wanakuwa wameshachelewa na wanachokuwa wamebaki nacho ni majuto. Kuna usemi usemao kwamba watu waliokufa hupokea maua zaidi kuliko wale walio hai, kwa maana siku zote pole ni nyingi kuliko asante. Majuto ni moja kati ya hisia kali sana, hivyo usiyachukulie poa. Tuangalie makosa 7 ambayo watu wengi huyafanya na baadaye kujuta, ili na wewe usiyafanye kisha baadaye ukaje kujuta. Fuatilia video hii hadi mwisho, kwa maana la mwisho linaweza kuwa ndio muhimu zaidi. Jambo la kwanza, kuacha watu wakuulie ndoto zako. Watu wengi huacha ndoto zao kufa kwa kufikiria wengine wataonaje ama watasema nini. Hicho hutokea watu wengi, na cha kushangaza zaidi ni kwamba watu wengi wanaoharibu ndoto hizi ni watu ambao hawatakuwepo kwenye maisha yako miaka 10 ijayo. Hii inamaanisha kwamba ulishindwa kufuata ndoto zako kwa ajili ya watu ambao hawatakuwepo katika maisha yako. Ni muhimu kufahamu kwamba kama una mtu yeyote katika maisha yako ambaye hana msaada wa ndoto zako ama ana vision mbaya na ndoto zako, basi unatakiwa kumkata katika listi ya watu ambao hapo kwenye mawasiliano yako. Hata ndugu zako wa karibu usiwaruhusu kukucheka ndoto zako. Usiwe na huruma katika hili, kwa maana wewe ndio utawajibika katika maisha yako ya baadaye. Jiulize, kama leo ungekuwa humjui mtu yeyote, ungejihatarishia mangapi na kipi ungefanya tofauti kama kusinge kuwepo na mtu yeyote wa kukufanya ujihisi watakufikiriaje ama hatakufikiriaje. Labda ungeanzisha biashara ndogo mtandaoni ambayo ingekuletea faida, ama hata YouTube channel ambayo ingeweza kukulipa vikubwa miaka ijayo. Lakini kwa kuangalia kwamba nikianzisha hichi kitu watu watapenda sauti yangu ama watapenda muonekano wangu ama watapenda kile nitakachofanya, watanionaje, ni vitu ambavyo vinawadidimiza watu wengi sana. Majuto ambayo watu wanayo kwa sababu tu walishindwa kufanya mambo yao kwa ajili ya kusikiliza watu watasema nini, yatakuwa sio ya kuvumilia hata kidogo. Jambo la pili ni kupambana na wanaokunyanyasa. Wengi wetu walishawahi kunyanyaswa shuleni, lakini kiukweli manyanyaso yapo katika kila kona na katika kila familia. Moja kati ya majuto makubwa binadamu huyapitia ni kutopambana na unyanyasaji. Sote tunajua kwamba wanyanyasaji huchagua watu ambao wanaamini kwamba ni dhaifu kwao. Usivumilie manyanyaso. Mtu akijaribu kunyanyasa, tambua kwamba anakuchukulia wewe ni goigoi ama dhaifu. Ni lazima umfanye alipe kwa hilo, kwa maana kisasi ni haki. Usimhurumie mtu mwenye kutaka kukunyanyasa. Kwa kuzuia unyanyasaji, unatakiwa kutumia nguvu hata za sheria na maarifa ya hekima. Kumbuka, mfano mzuri upo kwa ufalme wa wanyama. Katika ufalme wa wanyama kuna mnyama mdogo ambaye yeye huwa hanyanyaswi na yoyote, nyegere. Huyu ni mnyama mdogo sana, lakini haruhusu wanyama wenye nguvu na wakali kuweza kumnyanyasa. Naye huwa hataki kujiweka mnyonge wala kuwa kitoweo. Atapambana hadi mwisho ikiwa itamlazimu. Huyu ni mnyama ambaye ni wa moto sana, kwa maana hata simba mwenye njaa huona ni bora atafute kitoweo kingine kuliko kushindana na mshindani ambaye ni mtata kiasi hiki. Kwa mnyama huyo haijalishi kama ni mbwa mwitu, simba, fisi, hata dubu. Haangalii ni jinsi gani walivyo wakubwa ama wana nguvu kiasi gani. Kama hawatampisha njiani, basi utaona hakubali kushindwa na atawang'ata pua zao, ima kuwatoboa macho yao, na vile vile ana sifa za kuminya korodani za watu ama wapinzani wake wa wanyama. Hivyo hakuna anayetaka kushindana na mtu ambaye yupo radhi kupambana hadi tone lake la mwisho. Jiweke kama mnyama huyu, haijalishi wewe ni mdogo kwa watu kiasi gani. Fanye mtu yeyote anayetaka kukuletea manyanyaso ajute. Baada ya hapo hutapata mtu yeyote atakayejaribu kukunyanyasa. Jambo la tatu ni kupoteza umri wa ujana wako. Kupoteza ujana ni kosa kubwa ambalo wengi hulifanya. Sote hupitia umri wa ujana ambao ni umri wenye vita baina ya akili na mwili, kipindi ambacho mtu hujihisi dunia ipo katika viganja vyake, yani anaweza kufanya chochote. Lakini amini usiamini, kuna baadhi ya watu ambao hawajawahi kupitia umri huu na kuwa kama shujaa ambaye kimwili na kiakili yupo sawa. Hakikisha unakuwa sawa kimwili na kiakili katika ujana wako ili uweze kupambana na maisha na uje ujisifu baadaye. Una nafasi nzuri, usiipoteze. Jambo la nne, kuacha fursa iende. Ni akili pana sana katika kutumia fursa pale inapotokea. Watu wengi huacha fursa iende inapotokea na kisha inapotea kwa kutokuelewa kuwa hili ni kosa. Tunaishi katika ulimwengu wenye fursa nyingi sana za kuwa na mafanikio na uwezekano upo kila kona, na unaweza usiamini, lakini kwa kutumia mtandao unaweza kuanzisha biashara mtandaoni na ikakuletea faida na ofisi yako ikawa popote pale ulipo ukafanya kazi, huku wengine wakiendelea kusoma udaku na kufuatilia mambo ambayo hayana faida na wao. Kama tu utavumilia kutokata tamaa, basi moja kwa moja utapata ushindi wako. Chukulia faida kila fursa inayotokea katika maisha yako ili kuweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Achana na watu wanaokumotivate katika kutafuta pesa hali ya kuwa njia zenyewe za kutafuta pesa hawazijui wala kukufunza elimu ya jinsi ya kuzitafuta. Jambo la tano ni kutokuielewa asili yako. Haijalishi kama wewe ni kijana au mzee, kila mtu hasa kwa wanaume anatakiwa kujua kwamba mahusiano ambayo sio sahihi yanaweza kumtengenezea pengo kubwa sana katika maisha yake.
Na kwa makusudio ya mambo yake kwa ujumla. Ukiwa kama mwanaume unatakiwa kuwa ni mwenye kuchagua sana linapokuja katika swala la kujiingiza kwenye mahusiano. Wanaume wengi hukosea kuchagua wanawake na wao utakuta ni wenye kudanganywa na muonekano wa mwanamke kwa kufuata mashindano yasiyokuwa na manufaa mwishoni. Na hii hupelekea mahusiano mabaya, kwa maana wanaume wengi huteseka kwenye ndoa na mahusiano, na wengine hufikia hatua ya kusema imewaharibia maisha, na mpaka kufikia hatua ya kuanza kufanyiana motivation kwamba wakatae ndoa, jambo ambalo sio sahihi. Binafsi mara nyingi hupenda kuwashauri vijana wa chini yangu kujihangaikia wao kwanza, kisha kujifunza kuhusu asili ya wanawake kabla ya kujiingiza kwenye mahusiano. Makusudio na matakwa yako yanatakiwa kuwa ya kwanza kabisa kwenye mahusiano yenu, na mwanamke wako awe ni mwenye kukuunga mkono. Kumbuka, popote aliposimama mwanaume mwenye mafanikio, basi nyuma yake huwa anasimama mwanamke mwenye akili. Hili siwezi kulitilia mkazo sana na wala siangalii kwa upande mmoja. Jifunze kutambua asili ya wanawake, vinginevyo utakuja kujuta na kupoteza muda wako. Jambo la sita ni kutokufurahia maisha yako. Kama nilivyosema mwanzo, usichezee umri wako wala usiache fursa ikupite. Kwa vyovyote vile ulivyo na katika hatua ya maisha uliopo, basi jifunze kuweza kujipa muda wako binafsi, muda wako wa kufurahia uhai ulionao. Jipatie wasaa kidogo kufurahia umri wako na uhai ulionao, na ufahamu kwamba mitandao ya kijamii mara nyingi sana hudanganya ukweli kuhusiana na uhalisia wa maisha. Hii ni kutokana na kwamba kila mtu kwenye mtandao wa kijamii hujiweka mwenye furaha na mwenye mafanikio, hasa katika mtandao wa Instagram kila mtu utamuona ana maisha mazuri kuliko wewe. Huu ni uongo. Ikiwa unataka kujilinganisha na watu wengine ambao kazi yao ni kuonyesha vicheko na vitu vizuri Instagram, utajihisi ni mkosaji ama umelaaniwa, na mwisho wa siku utaweza kukufuru. Muda mwingine unatakiwa kuzima mitandao ya kijamii na ujiweke katika uhalisia wa maisha. Shukuru kwa ulichonacho, furahia maisha yako kwa urahisi tu. Kiimani inafundishwa kwamba ukitaka kuona umepewa nini, basi angalia wale uliowazidi. Fikiria kama ungezaliwa kipofu ama bubu ama hata usingezaliwa. Ishi maisha yako. Jambo la saba na la mwisho na ambalo ni kubwa zaidi, kutokusamehe watu. Moja kati ya mambo yanayouma sio kuchunika ngozi ama kuteguka. Maumivu makubwa yanayoleta majuto baadaye ni kumwona mtu uliyetengeneza naye kumbukumbu nzuri anageuka kuwa kumbukumbu yenyewe. Umeshawahi kupiga picha maumivu na majuto ya kumwekea mtu kinyongo ambaye baadaye ukija kufikiria unaona kuwa ilikuwa sio shida kubwa iliyopelekea hivyo? Hapa ni watu wenye akili na watu wazima wataelewa. Pale anapokufa. Inataka mtu mwenye nguvu kusema samahani, na mwenye nguvu zaidi ni mwenye kusamehe. Sote tuna historia tofauti za maisha na sote hufanya makosa, na hicho ndicho kinachotufanya sisi kuwa binadamu. Jifunze kukubali makosa unapokosea, na jifunze kuomba msamaha unapokosea, na unapoomba msamaha kubali. Tukiachana na hayo, ikiwa unataka kupendwa na watu, basi jitahidi kutoa upendo. Onyesha hilo kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel hii. Tutaonana katika video ijayo. Asante.